Ya wanafunzi 1001, wasichana wakiwa 507 na wavulana 494. Shule ina jumla ya matundu ya vyoo 6 ambapo matundu manne yanatumiwa na wasichana na matundu mengine mawili yanatumiwa na wavulana.
Kwa kweli kulikuwa hakuna uwiano wenye kuridhisha kati ya matundu ya choo 6 na wanafunzi waliokuwepo takriban 1000. Unaweza kuona namna gani mimi na value jambo hili kwa sababu wamenisaidia mimi personally, ukiacha wanafunzi hao kama mkurugenzi wa halmashauri na mtendaji mkuu wa serikali, mzigo mkubwa sana uliokuwepo mgongoni kwangu.
Tulibaini kwamba shule ya Mazinge ina uhaba wa vyoo na ni moja kati ya changamoto kubwa ambazo zinawazuia watoto kuweza kufika shule. Na tukiangalia shule ilikuwa ina wanafunzi takriban 1200 ambao wanafunzi hawa wote wanategemea vyoo viwili, na wanafunzi wote hawa tukiangalia kiafya hawawezi kusoma kwa vizuri kwa sababu pia watapata changamoto za kiafya. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo tunavitatua ni kuhakikisha wana mazingira salama, na vyoo ni moja kati ya changamoto ambazo shule nyingi katika jamii yetu ina changamoto hiyo.
Naomba mvitunze ili pia vitumike na wadogo zenu wengine wanaofuata. Yaani tusije sasa tukakuta vitu vimeharibika. Tunaomba mkurugenzi, dadangu Johari, mkuu wa wilaya, mshikilie ili kwa sababu inakuwa haina maana unaweka miundombinu alafu unarudi baadaye unakuta vitu vimeharibika.
Tunapozungumzia mazingira bora ya kujifunzia na kufundishia ni pamoja na uwepo wa vyoo katika maeneo ya shule, kwa sababu tunafahamu kwamba na tukiunganisha na ile programu yao ya hedhi salama, ukifuatilia sana utoro wa watoto wa kike waliobalehe, asilimia kubwa utoro wao huwa unatokea kipindi kile ambacho anaingia katika hedhi. Wanafunzi wangu, narudia, tutumie vyoo hivyo kama ambavyo vilivyo, na sisi ndio walinzi namba moja wa miundombinu hiyo, kwa sababu sisi ndio wanufaika wa moja kwa moja. Kwa tafsiri hiyo, tukiharibu miundombinu tunajiharibia sisi wanufaika wa miundombinu hiyo.
Kusaidia sana kupunguza kero ya wanafunzi kushuka kimasomo, hasa mabinti wa kike, hali ambayo ilikuwa inawasababishia ni wanaomba ruhusa, wanakaa nyumbani. Kwa hivyo kwa sasa hivi inaweza ikatusaidia hiyo kero. Kwa sababu gani? Wanafunzi watakuwa na uwezo wa kwenda kubadilisha huko na kurudi darasani na kuendelea na masomo yao. Kwa hivyo tunaweza tukaongeza ufaulu wetu na kupunguza mimba za utotoni.
Kwa sababu ametujengea vyoo hivi vya kisasa, vina kila kitu, na tuna imani sisi kama wasichana tutaweza kujistiri vizuri. Vyoo hivi vitatusaidia sisi kama wanafunzi kuhudhuria masomo yetu ya kila siku, maana wasichana wengi tulikuwa tunapata changamoto sana, hasa tukiwa kwenye siku zetu. Kwa hiyo kwa vile wametusaidia kutujengea vyoo hivyo, tutaweza kuongeza ufaulu wetu wa kitaaluma.